Ebana, ni ndani ya ripoti za Spotlight ya Habari Maalum TV na kachero wako zamu ni mimi Edo Lafer Mavindi Kamavinga Shingsita Kabumbu msalamu wa Dimbalachini. Tumefika maeneo ya Karume hapa kuja kuzungumza na Watanzania watupe tathmini ya timu ya taifa, Taifa Stars, katika kundi F lenye timu kama Morocco yenye alama 4 katika nafasi ya kwanza, lakini Congo DR yenye alama 2 katika nafasi ya pili, bila kusahau Zambia Chipolopolo the Copper Bullet yenye alama 2 katika nafasi ya tatu, na pamoja na Tanzania yenye alama 1 imeshacheza michezo miwili katika michuano ya AFCON inayoendelea pale Abidjan, Ivory Coast. Watupe tathmini ya michezo yote miwili iliyokwisha kumalizika, mchezo wa Morocco pamoja na mchezo wa Zambia, lakini na pia yapi matarajio yao juu ya mchezo dhidi ya Congo DR ambao ndio utatoa njia ya kuelekea katika nchi ya ahadi. Tunazungumzia hatua ya 16 bora katika michuano hii. Je, kuna hiyo nafasi? Mimi ni sio mzungumzaji, na hapa nafasi wa Tanzania waenda kuzungumza juu ya timu yao. Twende tukatazame.
Masika. Yeah. Nafikiri toka mechi ya kwanza bahati nzuri zote nimeangalia toka dakika ya kwanza hadi ya pili. Mechi ya kwanza nafikiri plani ya mwalimu haikufanikiwa, japo yeye mwalimu alikuwa amepanga timu nzuri kwake, na kwa kucheza na Morocco lazima uwaheshimu kwanza, japo wao wana miguu 11, miguu miwili na si miguu miwili, wachezaji 11 11. Kikubwa sana tuliwaogopa sana Morocco, tulikabia sana upande wetu, na tukipata mpira tukawa tunacheza sana upande wetu. Sasa tukimiliki mpira sehemu ya kupeleka tukawa hatuna. Kilichokuwa kinafuata ilikuwa tunawapa mipira Morocco, wakawa wanakuja kwetu. Na nafikiri mechi ya pili ya jana walimu walipanga vizuri line up. Kwa ujumla hata mimi kwa line up aliyokuwa ameipanga mwalimu, japo karibu watu wawili tu ambao mimi kwenye kichwa changu nilikuwa sijawaweka. Timu ilianza vizuri, ball position toka kipindi cha kwanza si tulikuwa tunaongoza, na bahati nzuri tumepata goli na tulipata nafasi nyingine, lakini ikawa sio bahati yetu. Kipindi cha kwanza kiliisha, tukawa tunaongoza na tukawa tuna matumaini ya asilimia, mimi nasema asilimia 99 nilikuwa na uhakika tunashinda ile mechi. Nafikiri tulipokwama, sabu ya kwanza ilikuwa 100, asilimia 100. Sabu ambazo zimekuja kutuumiza sisi ni sabu ambazo naweza zikawa zilikuwa tatu. Ameingia Morris, ameingia na Mombwe, kaingia na Mudasiri. Hizo sabu tatu siku kwetu zilikuwa hazikuleta matumaini ya kwamba tunaweza tukashinda, sababu baada ya sabu tulianza kushambulia. Mi kwa mawazo yangu nafikiri tulikuwa tunaongoza, alafu watu walikuwa nusu. Kilichokuwa kinatakiwa tukilinde kile ambacho tuko nacho, na wachezaji ambao walikuwa wanafanyiwa sabu walikuwa tayari washawini. Zambia walikuwa watushambulii, na mimi nilikuwa naona sababu tulikuwa na watu wazoefu ambao wako nje pale, wakina Banda, wakina Sospeter, ilikuwa ni kuambia tu hawa wamechoka, labda we nenda ingia ukacheze kwenye nafasi. Yaani sisi imetukosti sabu, sababu walivyoingia wale vijana wakawa wachezi kwenye nafasi, wakawa na haha uwanja mzima. Sasa tofauti na wazoefu waliokuwa wametoka, walikuwa wanacheza kwenye nafasi, na maana bado tulikuwa tunawanyima nafasi Zambia. Kilichobakia sasa hivi Kongo ana pointi 2, Zambia ana pointi 2, Morocco ana pointi 4. Yaani kinachofuata sisi tunaomba Zambia adraw au wafungwe na Morocco, sisi tuwafunge Kongo, tunapita. Na hilo linawezekana, 100% linawezekana.
Juma Samayuka. Mwenendo wa timu matokeo yake nimeyapokea vizuri. Tumeanza vibaya, lakini mechi ya jana tumekuwa na morali, wamecheza vizuri na wachezaji wamejitolea. Kila mchezaji amejitolea kwa uwezo wake. Hatujakwama kwa sababu matumaini yetu tulijua kwamba sisi tutafungwa mechi ya jana, lakini matokeo yake tukapata goli kipindi cha kwanza, tukaenda half time. Kipindi cha pili ndo katokea makosa ya kona, Basi wakasawazisha.
Kwa hiyo hauna cha kuwalaumu au hauadai?
Sina cha kuwalaumu, wamejitolea.
Naitwa Bakari Mgaya. Captain anapata kadi nyekundu. Hapo ndo nipoona utofauti wa kocha professional na kocha wa kawaida, kwa sababu wako 11 kwa 11 tulioweza kuwakamata. Leo wako pungufu. Nilitarajia kocha atafanya mabadiliko, tupeleke mashambulizi makali, tupate angalau goli la pili. Kiujumla game ilikuwa kwetu. Game ilikuwa kwetu jana. Lakini cha ajabu tukawa tunapiga pasi nyingi nyuma ambazo tulikuwa tunasema tuna balance game au tulikuwa tunapoteza muda kwa njia ya process mpira nyuma. Ilifikia hatua Zambia walitutazama akaona mbona tuko pungufu, lakini hamna madhara. Na ndipo ulipoona kocha alifanya mabadiliko ya kuingiza washambuliaji. Alitia Chama, alitia Musonda ili kufanya nini? Kutafuta goli la kusawazisha, kwa sababu wanajiona wako pungufu, lakini hao waliokuwa wengi wenyewe hawana madhara. Mipango ndio tulikwama. 16 bora sasa tunafikia hatua sasa tunakuja katika ile hali ya kucheza mechi mbili kwa wakati mmoja. Yako huijui, majaliwa yako huyajui, alafu unamuombea yule aharibu. Kwa sababu mechi ya mwisho ya Kongo, soma siala, Zambia aliomba mpira uishe. Hata Mwarabu aliomba mpira mwisho. Sasa tunaingia kwenye mechi ngumu kama ile ya kwanza. Kwa hiyo hapa tulipo tunaomba, tunacheza mechi hizo, tunamwombea fulani aharibu, sie tushinde. Wakati mechi yetu ilikuwa ndo ya jana, tungepata alama angalau kwanza, tungetoa lile gundu la kutoshinda mchezo hata mmoja kwenye AFCON zote tatu. Tungetoa kwanza ile jasho baya, tungeleka pembeni. Matokeo mengine yanayofuata wanajua wenyewe kavu. Lakini kiuhalisia kutoboa 16 bora sio kweli. Sio kweli.
Mimi naitwa Tupa Tupa kupata kuna Mungu sikiza wananiita Mandonga. Sasa mpira watu wanaongea hivyo, lakini mpira uko hivyo. Wanakuambia nafasi ilikuwa yetu, mpira uko hivyo. Mara nyingi timu ambayo inakuwa iko pungufu inakuwa kwanza iko makini sana, na vile vile inahitaji kufanya maajabu kutokana na ule upungufu wao. Yaani ile wanakuwa na ile spirit, ile attitude, yani kwamba hapa tunajituma kuonyesha hawa kwamba sisi tuko pungufu, lakini kuna jambo tutalifanya. Na kweli walifanya hivyo. Na mimi nishashuhudia tu mechi mbalimbali ambazo watu wako pungufu na wanafanya maajabu. Nishuhudia hapa hata Mtibwa na Simba. Mtibwa wako pungufu wakasawazisha zile goli mbili. Nikashuhudia mechi ya Simba na Yanga, Simba wako pungufu wakasawazisha na wakatia goli, wakaongoza goli 2-1. Kwa hiyo hivyo vitu vinatokea na ndio vitu viko hivyo kwenye mpira. Na kwanza moja mimi nawapongeza kwa namna walivyotuonyesha na vile mpira walivyocheza, nawapongeza. Sisi hatuna kule tulichoenda kukifuata, tuongee ukweli. Hakuna tulichokifuata, hatujafuata robo finali kule, hatujafuata sisi kombe kule, hatujafuata chochote. Tumefuata kwenda kupeleka kuonyesha tu challenge kwamba na sisi tupo ili tutengeneze uzoefu wa kuingia kwenye yale mashindano mara kwa mara, mara kwa mara, itupelekee sisi hatimaye kuingia makundi ama robo au fainali. Wale wote wale tuliocheza nao wale kuingia kule kawaida, nishakwambia wale washabeba. Kwa hiyo sisi pale tulipofikia, hongera, yani makofi namna kwa Tanzania.
Bana, hayo ni maoni na mitazamo na tathmini ya baadhi ya Watanzania ambao wamepata fursa ya kuzungumza katika ripoti za Spotlight ya Habari Maalum TV. Mimi ni wako Mtifa Dalafer Mavindi Kamavinga, lakini nakukaribisha mtazamaji, unao nafasi ya kutazama kipindi chako cha Spotlight ya Habari Maalum TV kinachokujia kwenye majira ya saa 2 kasorobo mpaka saa 3 kasorobo siku za Jumatatu mpaka Ijumaa katika chaneli yako ya Habari Maalum TV. Sina la ziada, ni mpaka wakati mwingine. Bye bye.